Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka ambapo tunafaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tulianzia pale siku ya Jumatatu na sasa ni siku ya Ijumaa ambapo tunaendelea na kumalizia wiki. Ni kusema kwamba wiki yote Mwenyezi Mungu ameweza na kuendelea na kutubeba, neema yake imezidi na kuwa juu yetu, amezidi kuwa pamoja nasi, ametulinda. Maana kufika hapo sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kupitia neema yake ambayo huwa inatubeba kila wakati. Ni asubuhi njema pia ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu kupitia neno ambalo anatuletea, neno ambalo yani linatufunza mengi, neno ambalo linatuinua kiroho, neno ambalo hata yani linatutia nguvu wakati ambapo tunaamkia, yani kuingia katika kazi zetu za kila siku. Tunaingia tukijua kwamba tuliombewa, tunaingia tukijua kwamba kuna matumaini, tunaingia tukijua kwamba kumbe Mwenyezi Mungu anatulinda, tunaingia tukijua kwamba tuliweza na kuombewa kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Yani tunaingia tu tukiwa na matumaini mengi tu, maana tuliweza na kupokea mengi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hivyo basi, karibu sana mtazamaji wangu mpendwa, ili tukazidi na kupokea hizo baraka kutoka kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni Mitaboni Pastorate Machakos Sub Headquarter, nikitumai kwamba kama vile ambavyo mimi hapa niko tayari kupokea hizo baraka, pia nawe uko tayari kabisa ili ukaweza na kuzipokea kwa wingi. Karibu.
Ya, naomba ni kusalimu mtazamaji wangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Naomba nikukaribishe katika neno la Mungu asubuhi ya leo na katika kipindi hiki chetu cha Manyunyu ya Baraka, ili tukapate kuinuliwa pamoja na kupata baraka za Mungu pamoja. Neno la Mungu tutalisikia kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mlango ni wa 15, tusome mstari wa 58, na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, musitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Naomba katika haya maandiko ili tukapate kuelewa ya kwamba kama Wakristo, kama wachungaji, kazi ambayo tunafanya ya Mungu sio bure. Kazi ambayo tunafanya ya Mungu sio bure. Na kwa sababu ya hiyo ndivyo mtumishi wa Mungu Paul aliandikia kanisa waraka huyu ili wakapate kuelewa ya kwamba wanapofanya kazi ya Mungu wasione eti ya kwamba wanafanya tu bure. Na hivyo ndivyo naomba asubuhi ya leo mtazamaji wangu, ili tujikumbushe maandiko haya ili yaendelee na kututia nguvu na kujua ya kwamba tunapofanya kazi ya Mungu kuna siku ambayo itafika ili Mungu atulipe. Kuna siku ambayo itafika machozi ambayo tunatoa tukifanya kazi ya Bwana, Yesu atupanguze. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, kwa hivyo Wakristo wale ambao tunasimama na kazi ya Bwana, Biblia inatuambia ya kwamba jambo hili la kwanza tunapoendelea na kujifundisha ni ya kwamba tuimarike kwa kufanya kazi ya Mungu hata shida zikija. Watumishi wa Mungu, Ni vizuri ya kwamba tuimarike, kwa maana tunapoendelea na kuzidi kufanya kazi ya Bwana, lazima tukutane na changamoto mingi. Wakristo tunapozidi na kufanya kazi ya Bwana, lazima tupitie katika changamoto mingi. Na hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu aliona ya kwamba ni vizuri afundishe kanisa ya kwamba waimarike kwa kufanya kazi, kwa sababu katika huduma hii, katika maisha ambayo tunakaa, hatuwezi shinda tusipoimarika, tusiposimama vyema ili tufanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba tukiwa katika shida, tukiwa wakati ambapo tuko wazima, tujue ya kwamba tuimarike, watu waone msimamo wetu wa kufanya kazi ya Mungu, kwa maana hatufanyi bure. Mungu atatulipa, Mungu atasimama nasi katika maisha yetu. Jambo lile lingine, Biblia inatuambia ya kwamba tusitikisike kwa mambo yanayotupata. Kuna mambo mengine ambayo tunapoendelea na huduma ama kazi ambayo unafanya pale, ni lazima wewe mwenyewe uimarike. Na katika kusimama kwa kazi ama jambo fulani ambalo unafanya, Biblia inasema ya kwamba tusitikisike, kwa sababu kuna mambo mengine yanakuja ili yakutoe katika msimamo wako. Lakini unaposimama, unapoendelea na kuinua Mungu, huyo Mungu atakutetea. Mungu atazidi kusimama nawe. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usikate tamaa unapofanya kazi ya Bwana. Mambo yakija aina gani, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye, Mungu yuko pamoja nawe, atakushindania. Tusiwe na hofu, tusiwe na hofu kamwe, watu wa Mungu. Tusimame imara kwa kufanya kazi ya Bwana. Tusimame bila uoga wowote ule, kwa maana shetani afurahi wakati tunapohubiri injili ya Bwana. Shetani afurahi wakati tunapoendelea na kutenda kazi ya Bwana. Wakati unapoamka na kwenda ibada, shetani afurahi. Na kwa sababu hiyo ndio Biblia inatuambia ya kwamba tusitikisike. Jambo lile lingine, tusiti kufanya kazi ya Mungu siku zote. Tusidi kufanya kazi ya Bwana siku zote. Ina maana ya kwamba wakati tunapoendelea zidi kufanya kazi, hata watu ambao watasimama ili wakurudishe nyuma kwa kutenda vyema, kusaidia watu, kwa sababu ya kusimama na kanisa, kusimama na wachungaji, na watu wanataka kukurudisha nyuma, Biblia inasema ya kwamba tuzidi kufanya kazi ya Bwana, tusichoke, kwa maana tusipochoka tutapata baraka mingi. Jambo la mwisho, tujue taabu na shida tunazopitia sio bure kwa Mungu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ninajua ya kwamba hata kama wewe ni mchungaji, kuna mambo mengi ambayo umepitia katika huduma yako. Hata kama wewe ni mshirika ama mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi ambayo anafanya na amepitia katika changamoto mingi, jua ya kwamba tunapofanya kazi ya Mungu sio bure taabu ambazo tunapitia, sio bure, tutapata thawabu kuu baada ya maisha haya. Kwa hivyo watu wa Mungu, Wakristo wote, watu wa Mungu, tusikate tamaa. Kama unafanyia Mungu kazi, zidi kumfanyia. Wale ambao hawajaamua kumfanyia Mungu kazi, nafasi ipo. Kwa maana wakati tunapoendelea Na kupitia magumu yote yale, Yesu yuko pamoja nasi, atatembea nasi, kwa maana kazi ambayo tunafanya sio bure. Kwa hivyo Mungu atubariki sana na abariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ni kweli Biblia inatuambia ya kwamba kazi ambayo tunafanya kwa ajili yako sio bure, Jehova. Hivyo Mungu tunaomba kwa sababu Jehova ya kazi ambayo tunafanya. Ni kweli Mungu tunapitia mapitio magumu, lakini unatuambia ya kwamba taabu ambazo tunapitia na shida zote kwa ajili yako sio bure, Jehova. Hivyo Mungu tutie nguvu ili tusishindwe, ili tukasimame na kukuabudu, tukasimame na kufanya huduma yako, kwa maana Mungu tunakuhitaji. Jehova, asante kwa maana utatenda na utaendelea na kujidhihirisha kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Hivyo Mungu simama nasi na endelea na kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Hatupaswi kukata tamaa wala kulegea katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yani kuna thawabu. Kuna kitu ambacho tuliweza na kuahidiwa. Mbona mpenzi mtazamaji ufike mahali uweze na kulegea? Mbona ufike mahali uweze na kurudi nyuma? Tumehimizwa kwamba tuendelee na kujikakamua, tuzidi na kusimama imara, tuzidi na kumtumikia Mwenyezi Mungu bila kuangalia kando, bila kuangalia nyuma. Maana thawabu iko. Katika hii safari lazima tupatane na mengi. Lazima shetani akaweza na kututafuta kwa kila njia, kwa kila namna. Lakini kupitia imani yetu tumehimizwa kwamba tuzidi na kusimama imara, tusije tukayumba yumba. Maana tukiyumba yumba, tukirudi nyuma, tukiacha, tutakuwa tumeanguka. Imagine ile kazi yako yote ambayo uliweza na kumtumikia Mwenyezi Mungu, uliweza na kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi, haitaweza na kukumbukwa kamwe. So, yani inafaa tu tuendelee na kujituma katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Maana anaona vile ambavyo una sweat. Anaona hayo yote ambayo unayapitia kwa sababu ya kumfanyia, kumtendea kazi, kwa sababu ya kusimama imara. Anaona vile ambavyo umeweza, yani mishale tu imeweza na kuja kwako ni kama ilikuwa imepangwa kabisa. Vita umeweza na kupigwa kwa sababu tu ya ile kazi ambayo unamfanyia Mwenyezi Mungu. Imagine hayo yote anaona. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu mahali popote pale unanipata ukiwa, imagine yote anaona. Imagine huyo Mungu anakujali. Imagine huyo Mungu anakupenda. Ndiyo maana katika hizo vita zote amesimama nawe, amekutetea, maana vita zako ni zake. Ndiyo maana kila wakati unajipata tu umeweza na kuibuka ukiwa mshindi. Kama hukuweza na kukata tamaa wakati ule, mbona ukate sasa? Zidi na kusimama imara. Tutie imani yako, tutetee hiyo imani na tusimame imara, maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Ametuahidia ushindi, ametuahidia thawabu. Mbona urudi nyuma? Mbona ukaweza na kulegea? Mungu na atusaidie, Roho wake Mtakatifu azidi na kutusaidia ili tukawe na hekima ya kuzidi na kusimama imara, tukiwa thabiti, na tuzidi tu yani kuzindisha kazi ya Mwenyezi Mungu kwa moyo wote. Tuipeleke na mbele kwa moyo wote. Ni siku ambapo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Shalom.